Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo. Habari gani popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Sintofahamu ikitokea kwenye klabu ya Simba, zipo taarifa zikieleza ama zinadai kuhusiana na Aubin Kramo, raia wa nchi ya Ivory Coast, kwa maana kwamba hana furaha katika klabu hiyo ya Simba. Siku za hivi karibuni Aubin Kramo alirudi nchini kwao Ivory Coast kwa ajili ya matibabu ya maradhi ambayo yanayomsumbua ama majeraha ambayo yanayomsumbua. Kramo amesharejea nchini Tanzania na yupo tayari kabisa kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Sintofahamu nyingine ikiendelea kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo jana walikuwa wanacheza mchezo wao wa kwanza wa ufunguzi kombe la African Football League. Baadhi ya mashabiki wa Simba, wengi wao walikuwa walitamani kuwepo kwa Aubin Kramo kwenye mchezo wa jana, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia kwa siku ya jana. Zipo taarifa zikieleza kuhusiana na kwa Aubin Kramo anahitaji kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba hana furaha hata kidogo. Huenda ikawa furaha inayomfanya yeye asiwe nayo kwa sababu ya majeraha ya hapa na pale. Lakini zipo taarifa kutoka kwa daktari mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, huku ikieleza kuhusiana na hali halisi ya Aubin Kramo, kwa maana kwamba yupo katika hali nzuri na anaendelea na maendeleo mazuri. Lakini swali linakuja, kama ameshapona na amesharejea kidogo kidogo kwenye mazoezi yake binafsi, kwa nini hachezi kwenye michezo ya kiushindani zaidi? Kwa hiyo zipo taarifa ambazo zikieleza kuhusiana na kwa Aubin Kramo anahitaji kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba hana furaha hata kidogo tangu pale alipojiunga kwenye msimu huu wa 2023 2024. Msimu huu wa 2023 2024, msimu uliopita, Aubin Kramo alikuwa anaitumikia klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, na baada ya hapo Simba wakamuona na mwisho wa siku kuhusiana na hali halisi ya mchezaji huyo kutokana na afya yake kwa hivi sasa. Kwa uongozi wa Simba mpaka hivi sasa bado hawajaweza kuweka bayana kuhusiana na hali ya afya ya Aubin Kramo, kwa maana kwamba ameshapona 100% ama bado anaendelea na matibabu. Lakini taarifa za mwisho za daktari mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba zikieleza kuhusiana na hali ya afya ya Aubin Kramo, ikisemekana kwamba ameshapona na amesharejea nchini Tanzania na huku akifanya mazoezi yake binafsi. Lakini swali linakuja, na kama Aubin Kramo ameshapona na amesharejea katika majukumu yake binafsi, why, kwa nini hachezi kwenye mashindano ama kwenye mechi za kirafiki? Na mashabiki wa Simba hususan na wanachama kiujumla wanatamani kumuona kwa Aubin Kramo katika dimba ambalo analolitumikia. Wengi wanafahamu kwa ubora wa Aubin Kramo na wengi wanapendezwa sana kwa kiwango chake cha Aubin Kramo. Kramo alikuwa ASEC Mimosas ya msimu uliopita, alicheza na USM Alger, aliweza kuwasumbua kweli kweli na kufanya vizuri sana katika mashindano hayo ya CAF Confederation. Lakini kwa msimu huo huo Simba baada ya dirisha kubwa kufunguliwa, Simba wakaamua kumsajili Aubin Kramo kuja kuitumikia klabu ya Simba. Lakini zikieleza taarifa kuhusiana na hali ya afya ya Aubin Kramo, amesharejea kiutimamu wa akili na utimamu wa afya, yuko vizuri, lakini swali, kwa nini hachezi? Zipo taarifa zikieleza kuhusiana kwa Aubin Kramo anahitaji kuvunja mkataba katika klabu hiyo ya Simba, huku akidai kwa maana kwamba hana furaha hata kidogo. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa bado hawajatoa neno lolote kwa Aubin Kramo, kwa maana kwamba wameshalipokea ombi la Aubin Kramo kwa maana kwamba kuhitaji kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Simba, ama hizi taarifa zikoje? Lakini lisemwalo lipo. Zipo taarifa zikieleza kwa Aubin Kramo kuhitaji kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba yeye hana furaha hata kidogo.
Kramo ni miongoni mwa mchezaji bora zaidi, ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa na ubora zaidi na miongoni mwa wachezaji wanaojua kuchezea mpira zaidi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kukaa namba 9 na ana uwezo wa kukaa namba 10, kwa maana kwamba kucheza nyuma ya striker. Aubin Kramo anaweza akakaa pembeni kuwa kama namba 11 na kuingia ndani kama namba 7. Ana uwezo kutoka namba 7 na kwenda namba 11 na ana uwezo kuwa kama striker namba 9. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora na miongoni mwa wachezaji tishio katika kikosi hiko cha ASEC Mimosas msimu uliopita. Tusubiri na tungoje kuona uongozi wa Simba watakuja kusema nini kuhusiana na taarifa hii Aubin Kramo kuhitaji kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu hiyo ya Simba. Amesajiliwa kwa lengo la kuja kucheza, lakini yeye anadai ya kwamba hapati nafasi ya kucheza na majeraha yakimwandama mara kwa mara. Wapo viongozi wanaosema kwamba Aubin Kramo kiwango chake kimekufa, na wapo viongozi wanaamini kiwango cha Aubin Kramo bado kinaendelea vizuri, na wengi wao wanaamini kwamba aliyemsajili Aubin Kramo ameweza kumsajili mchezaji ambaye yupo katika majeraha. Je, swali linakuja, uongozi wa Simba baada ya kumsajili Aubin Kramo walimsajili katika mazingira gani? Walimsajili akiwa majeruhi ama walimsajili akiwa timamu wa kimwili na kiakili? Na kama walimsajili huku akiwa majeraha, na kwa nini wamsajili mchezaji akiwa ndani ya majeraha? Wenzetu kule Ulaya, mchezaji baada ya kusajiliwa anafanyiwa vipimo, na baada ya vipimo vikieleza kama kutakuwa na changamoto yoyote ya kiafya, wanasitisha usajili huo. Hapa Tanzania utaratibu huo haupo. Simba walikuwa na utaratibu wa kumsajili mchezaji kumfanyia vipimo. Na je, vile vipimo ambavyo Simba walizokuwa wanawapima wachezaji ni vipimo vya aina gani? Na baada ya kuwapima wachezaji nini waligundua? Taarifa za daktari zinasema nini? Na taarifa hizo hizo za daktari zikieleza na nini? Aubin Kramo alisajiliwa Simba kwa malengo yapi? Alisajiliwa Simba kwa lengo la kuja kucheza. Na kama Simba walitoa fedha ya kumsajili Aubin Kramo, why hachezi? Na kama Simba walimsajili Aubin Kramo kuja kuisaidia Simba, kwa nini walimsajili mchezaji huku akiwa majeraha? Hayo ni maswali ya kujiuliza na kuto kupata jibu. Tusubiri na tungoje kuona uongozi wa Simba utakuja na jibu gani. Uongozi wa Simba uje kusema neno moja mpaka lingine. Aubin Kramo yuko wapi? Mbona hachezi? Na kama majeruhi si ameshapona? Ama bado majeruhi yakimwandama Aubin Kramo? Maswali hayo yote tusubiri uongozi wa Simba uje kutujibu kulingana na maswali ya Watanzania wengi na hususan mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanatamani sana kumuona Aubin Kramo kwenye kikosi cha Simba. Jana Simba ilicheza mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi wa African Football League na Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2. Leo Simba jioni wameondoka nchini Tanzania. Simba hii leo wamesafiri kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea Misri kwenda mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly pamoja na Simba.